Juma Lokole anasema redio ya Alikiba sio ya kwake, kwani ameuza jina tu. Kwa mujibu wa Juma Lokole, anadai kwamba redio ambayo amefungua Alikiba sio ya kwake, kwa kuwa yeye Juma Lokole alikuwa anafanyia kazi kipindi hicho kabla hajahamia Wasafi. Kwa mujibu wa Juma Lokole, anasema hivi kwamba Alikiba alichokifanya pale ameuza tu jina, ila kuna mabosi nyuma yake ambao wanaisimamia hiyo redio, ila yeye ameuza tu jina ambalo ni Crown. Kwa mujibu wa Juma Lokole, anasema kwamba yeye kabla hajahamia Wasafi alikuwa anafanyia kazi kwenye hiyo redio, lakini baadaye redio ilikufa, na ilivyokufa ndo hapo akaja Alikiba na akauzia jina, ila kilichofanyika hapo ni wamebadilisha tu jina, ila redio yeye anaifahamu vizuri. Nyuma yake kuna mabosi ambao yeye Juma Lokole anawafahamu na kudai kwamba redio hiyo sio ya Alikiba kama ilivyokuwa inadaiwa mara ya kwanza. Ikumbuke kwamba Machi 9 mwaka 2024 ndipo Alikiba aliweza kufungua media yake ambayo inajulikana kama Crown Media, ambapo kwenye hiyo Crown Media kuna redio lakini pia na TV. Lakini kwa upande wa redio ni redio ambayo inasikika kwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar pamoja na Tanga. Lakini kwa upande wa TV ni ahadi ambayo ameitoa kwamba itakuja, lakini wadau wengi wakiwa wanatoa maoni mbalimbali kwamba Alikiba ameweza kufungua media yake mwenyewe tofauti na Diamond Platnumz, ambapo wengi wao wanamhusisha na Joseph Kusaga. Lakini kwa upande wake mtangazaji wa Wasafi Juma Lokole anadai kwamba hata Alikiba naye redio sio ya kwake, kuna mabosi nyuma yake, kwa kuwa yeye alikuwa anafanyia kazi kwenye redio. Lakini pia Juma Lokole ameweza kunyosha maelezo kwamba yeye hawezi kutoka Wasafi, labda afukuzwe, na kama kuna kufukuzwa basi lazima zitolewe sababu, na kudai kwamba hawezi kutoka Wasafi kwenda kwa Alikiba kwa kuwa Wasafi ndio imemfanya afahamike na kujulikana zaidi, na hadi leo tunamjua kama ni Juma Lokole, ni mtangazaji lakini pia ni mbea kutokana na Wasafi. Hivyo ana mpango wote wa kutoka Wasafi kwenda kwenye redio yoyote. Haya aliweza kuyanena Juma Lokole.